Ukisikia mavijana wanaruka hivi. Sawa. Nimesikia watu wanasema about Raila ameingia kwa hii serikali, unaona result ama uone result. Wewe ndio unajua. Mtu kama mimi Kedi Songa Songa. Bado hata Raila mimi nilipelekwa shule. Nursery class 8 nikafanya certificate iko.
Ulikuwa
Nyamaza. Mimi sitakupiga lakini nyamaza. From nursery up to class 8 certificate iko. Eh? Nikatoka hapo hadi form 4 certificate iko. Eh? Nikatoka hapo nikafanya kosi yangu niko na certificate. Mimi najua kusoma vizuri. Huwezi kunitoa point A unipeleke point B kama kuna kitu ya maana naenda kupata pale. Hiyo niweke tu hapa. Sikudanganyi. Wale watu wanafuata Raila, fuateni tu. Hata kama unaenda kuingia na hii kwa simu, wewe funika tu macho, si kufa na yeye. Lakini mimi unitoe nje. Mimi naangalia nyuma naona nani atanisaidia. Mimi nikitoka hapa nakula mboga yangu. Masaa nakula mboga, yeye anakula samaki kwake.
Na maringo.
Unasikia hapo vizuri? Alafu ukikuja hapa, alafu mimi nasema kuna siku mtu atakuwa bubu kwa hii nini? Kwa hii mkutano hapa. Siku danganyi. Mtu anakuja hapa ati baba the son, the only spirit, ati the only something, this the only what.
Tell him bwana.
Hizo vitu utamaliza tu hivi. Ukisema amen na uongee watu wanaona tumesimama tu hapa hivi. Sababu gani? Hiyo ni kwa kukubudu mtu. Unaabudu mtu. Sikudanganyi. Hiyo ni kitu mbaya, hiyo ndio the reason why wengine wanaona tunaabudu Raila kama Raila is not God. Raila si Mungu, Raila ni mtu kama wewe, anapumua kama wewe. Mungu akidecide aende na anaenda vile utaenda na yeye mwenyewe atasomwa Genesis ama Job 14, mchanga kwa mchanga. Kwani kuna mtu alitoka kwa hakutoka kwa mchanga hapa? Kuna mtu hakutoka kwa au wote ni maiti.
Eh, hawa.
Mpaka baba Raila ni maiti. Siku ndio ati hujui tunaenda siku gani. Sometimes hata kama usiku ataenda mbele yangu nitaona sherehe yake. Kama nitaenda mbele yangu, kila mtu atakuja kwa matanga yako Migori. Alafu watu wanasikia the sun. Kama yeye ni the sun na yeye ni kila kitu. Mbona tupii kitu? Mbona haui nani? Hajui mtu anaenda kuiba kura yake.
Nasema nyamaza.
Na yeye ndiye njuru. Yeye ndiye alituacha. Mungu alisema, alimwambia disciple wake aje. Nitaachia watu Roho Mtakatifu. Yeye ndiye Roho Mtakatifu alituachia. Mbona afanye vile tunataka? Ama unakuja tu hujui maana ya Roho Mtakatifu. Endeni hata church hata siku moja.
Ama lomea.
Mtu anasema ati Waisraeli walipigana. Walipigana nani? Kwa ile msituni mahali walikuwa wakitembea 4 days. Uliona mtu alikuwa anapigana naye? Wale watu kuna walipigana naye, wale Waisraeli walipigana naye. Walipigana na watu wa Misri, wakupigana. Walikuwa distance kubwa sana. Wewe uliona wakipigana na mtu? Nani aliona? Ulikuja hapo unadanganya watu. Christians. Na watu ni Christians. Huwezi hata mwambie mtu hapo unadanganya. Na una mislead watu mpaka kwa media. Wewe kazi yako mtu akisema anafaa Biblia usome Baba Raila Amolo Odinga, bado wewe pia unafanya hiyo mkono yako unafanya nini? Utapanua hivi hivi imekwama. Tumwambie watu kweli. Mimi serikali ya baba na Ruto no. Mimi kwa nyumba yangu hakuna mambo ya Ruto na baba Raila Amolo Odinga, niliacha kitambo. Useme usiseme ati baba ndiye inafanya ni trend, hakuna. Mimi nita trend hata nikisema Yesu tosa. Ati wewe tukisema hivyo unakasirika. Unakasirika aje na kuna kura yako? Deal na kura yako. Mimi niko na kura yangu. Mimi nataka Jimmy Wanjigi. Usiku ukijua wewe unapinga uko na ODM.
Ni Jimmy Wanjigi. Ni Jimmy Wanjigi.
Ukijua wewe nyamaza. Ukijua uko na ODM, mimi natoa kitambo. Nyamaza.
Si ni Jimmy Wanjigi. Ni Jimmy Wanjigi.
Nasema kidogo.
Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi.
Nasema hivi. Jimmy Wanjigi na Kalonzo Musyoka wajipange. Kalonzo pia ubaya yake ni moja.
Yeye ni muoga.
Si mimi, si hivyo, si ati yeye ni mwoga.
Yeye ni muoga.
Kalonzo unapata Mkamba, mimi sitaki ukabila. Mkamba amepewa platform hapa. Akuje auze sera, anaongea kama ni nini. Uza sera ya Mkamba mwenzako bwana. Kama ni ngumu ongea na Kikamba. Mwambie Kalonzo atoke nje. Kalonzo ni kama anakaa ni kama mwanaume demu anakutaka na kumwambia tu demu nakupenda, uende na demu pige maji, Kalonzo hataki.
Wakenya wanataka Kalonzo na aoni. Aoni. Kalonzo yeye au unasikia ako Macha. Mara ako wapi?
Mwingi ako Mwingi ama Kitui.
Akienda sana ako Mwingi. Kama Kalonzo kura za Wakamba zote amewekwa hapa. Yaani kura kwa Kikamba inasemwa aje?
Kwa lugha
Kwa Kikamba. Wewe unasema nini?
nondela nakala kule
Watoke kwa Kikamba inasema nini? Atoke kwa Kikamba ni nini?
Okaba nikumonie.
ungala kuonyelo
Aume.
Kwenywe.
Okaba nikunenge.
kunenge ngendo,
Kalonzo toka bwana. Hawaje kutupima. Hata kama nywele iliisha kwa kichwa yako juu ya watu ODM, samehe watu ODM.
Hawa.
Samehe hao watu.
Yes.
Kalonzo nywele iliisha juu ya watu wa Jaluo na waoni.
Ya Raila. Si watu wa Jaluo, Raila. Amelipaisha kazi ngumu.
lakini amenyenyekea,
Kalonzo akiona ni ngumu aje Jimmy Wanjigi.
Yes.
amenyenyekea.
Jimmy Wanjigi yako sawa, amesashikwa akaonja ndani kidogo kidogo bwana.
Wene wasichana wao wananyenyekea.
Wewe punguza
Kidogo.
Pole hapo.
bangi. Wewe.
Wengine wewe
Wewe.
Ah, kidogo.
Halo bwana.
Nasema hivi.
bwana.
Kalonzo kama ni ngumu ache Jimmy Wanjigi. Bwana kidogo na nini kidogo. Ache Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi wa Kikuyu, watu wa Central, hii kijana yenu. Aliwekwa ndani ya India, alitoa 10 milioni, hakuna mtu ameshatoa 10 milioni cash. Umeshaona wapi? Asimame. Sisi wa Kenya wote tuliwekwa kwa meli moja tukapelekwa Indian Ocean. Na mtu alikuwa anaendesha hii meli ni Raila Amolo Odinga. Eh? Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaendesha hii meli.
Asem
Wewe na explain wewe unasumbua.
Toa yeye.
toa huko.
Wacha eh. Nasema hivi. Tulipanda meli kama watu wa Azimio.
Bwana tukuje hapa nimekataa kuja hapa.
Tukishapanda meli, usipige.
Bwana wewe ngoja. Kuja hapa.
Tulipanda meli kama watu wa Azimio.
Hapo ukuji nimeshakataa. Unajua nikikataa nimekataa.
Tukishapanda meli tunaenda naye. Tukifika pale katikati ya Indian Ocean.
Utasumbua mara ngapi?
Tukamwagwa chini.
Tulipanda meli kama watu wa Azimio.
Ongea security yako sasa.
Baba ndiye alikuwa pilot, ndiye anatupeleka pale ndani. Wakenya ndio captain ya meli. Tuko na baba mpaka majenzi wote tulikuwa ndani ya meli.
Bwana,
Kama tulikuwa ndani ya meli,
lala hapo.
unapata kama hapo katikati. Unapata hapo katikati, tunajua sasa tuko karibu kuvuka pande ile. Tunamaliza Indian Ocean. Baba anaona meli ingine inakuja. Kama breki imepotea, yeye mwenyewe ndiye anajua breki imepotea. Afai kumwambia raia watu wamepanda meli, breki imepotea. Sasa baba ndiye ameanza kuangalia nyuma, anaona meli ya UDA inakuja. Hii meli ya UDA, baba kabla yeye mwenyewe aseme hii kama ni ngumu akufe na watu wake, baba ndiye amesharuka akaingia kwa meli nyingine. Sisi tumewekwa katikati ya Indian Ocean. Saa hii tumekuwa huko Indian Ocean, alafu mtu anasema tunataka tuangalie pilot nyingine atatoa hii meli kwa Indian Ocean. Jenzi wakakuja wanataka kutoa Indian Ocean kwa meli. Baba akatena akashikwa na wivu, tena anasema Ruto kuja amesha ya watu. Tumieni akili bwana. Sisi vijana wadogo, mimi hakuna kitu nimesaona kwa hii dunia sana apart from kuzika baba yangu. Kitu gani nimeona sana apart from kifo. Na sisi namwambia watu wachukue kura na waoni.
Yes.
Kalonzo atoke na oni. Kazi yake ni huko kukambani mpaka siku gani? Jimmy Wanjigi anza campaign. Kesho Ruto anakuja kupiga campaign hapa. Hapa hapa Kayole. Hapa Soweto. Baada mtu hapa akaja Karanda na support ODM.
Tutamkimbiza kesho.
Nataka kumwambia Wakenya wazima, the reason why watu wanasema Wajaluo wamesoma na wana kazi. Wajaluo umaskini ya development uko iko Luoland juu ya ODM.
Kwanza Siaya.
Songa hapo.
ODM ndio imetuletea maskini.
Orengo.
Siaya.
Orengo hafanyi kazi.
Orengo hafanyi kazi Siaya.
Hafanyi.
Kizungu mingi na macho ine.
Watu wa Siaya wamesoma.
Ati lawyer kitu gani?
Angalia Siaya, hakuna barabara.
Hawa.
Baba anatoka Siaya, Orengo anatoka Siaya, Maprofeta anatoka Siaya na wapi?
Oburu.
Oburu sasa na kuna
Otiende Amollo Siaya.
Ai, hao watu waende bwana. Tumechoka.
Wa vijana wana kazi Siaya. Kuja Migori. Migori tuko na Sony Company ifanye kazi.
Ochila yako.
Ochila amekula.
Sikia jina yake Ochilo.
Baba, kama unataka kujua hawa watu ni dictatorship, mtu anasema baba leta democracy ya katata Matiba walileta.
demokrasi gani?
Hata na
Na umenipea bibi.
Demokrasi. Baba wa halo.
For example, usiku umenipea bibi.
Ukizaa pia bibi, usiku ndio baada atakuja seme kesho soga soga sana bibi yako on Sunday.
Ona watu wa kizungu.
Ama ni kazi yangu kukusana yeye.
Ati inawekwa hivi.
Ah, tuongee tu ukweli. Usiku amenipea bibi, wewe nyamaza.
Ona watu wa kizungu wana hata viatu. Watu wa kizungu, watu wa Raila wana viatu, watu wa Raila.
Usiku nyamaza tu usiku. Umenipea bibi nikachukua. Umenipea msichana nikaweka kama bibi yangu.
Watu wa Raila wana viatu.
Alafu kidogo. Alafu wewe mwenyewe ndio unakuja unasema ni sai na bibi on Sunday.
Wana viatu. Kizungu mimi.
Baba alileta demokrasi, sijakataa. Na akaleta katiba mpya. Na baada ndio anakuja anasema nipigie Ochilo yako kura. Na huyo Ochilo afanye development. Huyu ndiye baba ndiye ananiumia.
This time round hakuna kushika mtu mkono.
Nani anaumia? Mimi ninaumia na naumia through baba. Ama nipea mtu mbaya. Angenipea mtu mzuri maisha ingechange. Alafu anasema ati ukipewa kazi uende maandamano. Imekataa. Baba ukishindwa huko hiyo ni yako.
Enda na wingi.
Mimi nakuwish good luck.
Na asitishe ati maandamano.
Ukishindwa AU.
Home.
Ukishindwa ni AU, rudi tu tusaidie kutoa Ruto.
Eh, hawa.
Na Wajaluo ndio unapata mtu amesoma vizuri sana. Jaluo anatoa samaki, anatosa usiku wa manane, anapea Ruto na akonja kwa nyumba.
Mjinga.
Wajinga sana.
Ndio Pedro.
Au si Wajaluo?
Bwana, tu change mind yetu. Wajaluo wenzangu, tu change mind.
Tumesha change. Tumechange.
Unaona wote wako nyuma yangu. Most of them ni Wajaluo na hawa vijana wamesoma.
Wana kazi. Wana kazi.
Wana kazi.
Tuko njaa.
Kazi yao ilikuwa ODM.
Tumesoma.
ODM ya nini? Mtu ameweka picha ya baba mpaka kwa bedroom yake na hana kazi.
Nilirarua, nilirarua.
Hawa.
Nilirarua.
Kapet tulitoa.
Umeweka picha mpaka kwa bedroom na huna kazi.
Nilirarua. Nilirarua mambo ya Raila.
Ai.
Hadi ukiangalia hii picha hivi umeshiba. Umeshiba nini?
Ati ukisikia jina ya Raila uko na kazi.
Hata mtu anasema akiona tu picha hivi, yeye ameshiba. Umeshiba nini? Hujapeleka hata mali kwa kina bibi yako.
Huna hata nyumba.
Ai.
Bwana, this is the time of change. Ya mwisho about huu punda huku huko Museveni, punda. Huyu ni punda malaya kubwa, hana nywele.
Mwambie, mwambie.
Mungu ajui wale wakwai wa kukupa. Kiva alikuwa anaua Magufuli, huyu jamaa ndiye angeenda.
Hiyo ni ukweli.
Huyu anaitwa Museveni.
Ama Dr. John Garang. Aliwa hata Jarabu.
Hata akipenda sipira ila kura.
Naweza mpatia?
Tutaki.
Hata hiyo kura ya hiyo hakuna kitu atatusaidia nayo.
Haitatusaidia. AU ya nini?
Hata atapinga opposite.
Ukipinga babu hapa, kitu babu.
Babu Owino.
Nasema watu, babu bado nakupea clue kama kijana yangu na wewe ni mjaluo mwenzangu. Hao watu wanakuchukia.
Wewe unaenda wapi?
Watu wanakuchukia kwa ODM.
Ah, wewe ni dead.
Babu wakikataa tunakuwa na kingpin ngapi? Mbili.
Moja.
Kuja.
Jaluo Nairobi ni babu. Jaluo nyumbani.
Babu.
Na kama wewe ni nyumbani hutaki babu, atakule mambo yako.
Kuja usimame.
Wewe usipigie simu na kutumia pesa.
Home.
Ndio kingpin.
Mano majani moro donjo home.
Wewe nyumbani.
Sikia Obiero ati majani.
Si babu ndio kingpin. Babu ndio kingpin.
Majani gani?
Babu ndio kingpin.
Babu ni kingpin.
Babu ndio kingpin.
Babu ni kingpin. Baba ukishaenda uende.
Babu ndio kingpin. Babu ndio kingpin. Babu ndio kingpin.
Babu ni kingpin.
Babu ndio kingpin.
Na ni hivyo.
Babu ndio kingpin.
Wewe. Songa huo huo.
Hatutaki ujinga.
Mano majani moro donjo kanyo.
Usiku wa manane tumesema babu lazima kuwe kingpin.
Babu ndio kingpin. Babu ndio kingpin.
Hatutaki ujinga.
Wono Owino.
Ni kingpin.
Okile. Ndio kingpin.
Ni hivyo.
Ndio Jaluo.
Ashalewa.
Jaluo.
Wajaluo.
Ngoja.
Hatutaki ujinga.
Ashalewa, ashalewa.
Babu ndiye itakuwa kingpin after Raila Amolo Odinga.
Kingpin babu. Babu ndio kingpin.
Kama hutaki uende.
Aende Suba.
Owino.
Enda Suba, ndio hiyo.
Babu. Babu.
Ndio hiyo.
Babu.
Babu, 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 babu.
Babu. Babu.
Toka bwana. Hakuna maendeleo.